Zamani kujulikana kama Nyamirambo. Huu ni uwanja ambao leo utatumika kwa ajili ya mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Polisi FC ya hapa Rwanda. Gozi hilo likiwa limepoa kabisa, likisubiri wachezaji 22 na wachezaji wa Azam FC kwenye kikosi ambacho kinaanza mlinda mlango Zuberi Foba. Kwa upande wa Polisi FC, Rukundo Onesme yeye ameanza kwenye kikosi cha kwanza, mlinda mlango huyu wa kikosi cha Polisi kama ilivyokuwa kwa nahodha Nsabimana Eric, na muda pia umewadia wa mechi kwanza. Karibu sana katika dimba la Kigali Pele nchini Rwanda kwenye mechi nzuri kati ya Police FC na Azam FC. Hizi ni timu mbili ambazo zinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 2025-26. Police FC wakijiandaa na ligi ya Rwanda msimu huu, lakini pia Azam FC wakijiandaa na ligi pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Azam amekwisha anza tayari, Polisi wanafanya pressing na pressing inafanikiwa, lakini anakaa imara mlinda mlango yule. Nafasi adhimu sana ambayo anaipoteza Mohsin Malima.
Hakika ilikuwa nafasi nzuri kwa Azam, sababu pale ingedokoa tu kidogo tu basi nusura afunge bao la kwanza.
Alikuwa ni Tepsie Evance Teonasi.
Huyo
Walifanya makosa, pasi ya kurudisha ile ya kiungo Gakwaya Leonard, mlinda mlango alikuwa mbali, lakini Tepsie akawahi mpira ule. Onesme piga mpira ndani huku Elijah anapambana. Elijah ajaribu kupiga pasi ya kupenyeza, kuna nafasi, anaandika goli la kuongoza Police FC. Wanaandika goli la kuongoza Police FC kupitia Alain Kwitonda. Kazi nzuri ambayo inafanywa na Ani Elijah.
alikuwa akichezea timu ya APR misimu iliyopita, baadaye ndio kasajiliwa na timu ya Polisi juzi vimajuzi tu. Basi amepokea pasi mrua kutoka kwa Elijah, wote ni washambuliaji, huyu Mnigeria huyo. Basi ndio akaweka kimia na kwa shaona jinsi goalkeeper alivyojipanga. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumimina langoni. Hakuna kazi nyingine isipokuwa
Tepsie Evans wako mpira mzuri ndani huku unapita ule mpira ameukosa nahodha Nsabimana Eric. Azam sasa inapigwa pasi moja kutambaliza, ule pigwa Tepsie Evans katika mtego wa kuotea Ani Elijah, lakini nafasi nzuri sana ambayo Tepsie Evans aliupiga mpira R na kisha APR kisha Rayon Sports kwenda kuondoshwa na Pyramids. Weka mpira mzuri mwingine ndani huku, lakini mtu anakwenda nje yule na kuwa ni goal kick.
bila.
Yes.
Walikuwa kwenye uwanja wa Taifa wakati wa mechi za kombe, wakati wa ligi ya mabingwa.
Yeah, ligi ya mabingwa Afrika.
Hawa ni baadhi ya maafisa wa timu ya Polisi pamoja na jeshi wamekuja kushuhudia mpambano huu.
Sheikh Nadia Kite na pasi nzuri ndani huku kwa Tepsie Evans.
Sasa
Goli la kusawazisha linafungwa na Tepsie Evans Teonasi. Na mapema sana ameanza kuonesha kile ambacho atampa kocha wake Florent Ibenge. Shaka na furaha imo ndani yake. Angalia kazi aliyoifanya, pasi moja ya viwango kutoka kwa Sheikh Nadia Kite. Akatikiswa mlinzi wakati Nsabimana Eric na akakubali. Ikapita pale pale walikosimama walinzi na alikosimama mlinda mlango Rukundo Onesme, na Azam FC inaandika goli la kusawazisha katika mechi hii. What a goal. Sereri piga ule mpira, ajali ile. Mwamuzi anatoa kadi ya njano sasa, anamuonesha nahodha Nsabimana Eric.
sehemu anayocheza ni muhimu sana, ni beki dhamana. Hakika kawaida mchezaji huyu Siboma anaonekana kuwa wamemsogeza nyuma kidogo kucheza na mlinzi, mara hapa mara kiungo. Sasa hivi ameshapewa kadi ya njano, kwa hiyo akiendelea namna hii, alafu kadi ya nyekundu anaweza kala sasa hivi akiendelea namna hii hapa ligi, lakini bila kutoa ubingwa wa ligi kuu.
Uongozi wa Polisi FC.
Naam, naona mechi imemalizika kipindi cha kwanza cha mchezo, wanakwenda kwenye mapumziko.
Dakika
Umukino wa gicuti. Umukino rero ukaba utangiye igice cya kabiri cy'umukino, aho amakipe yombi kugeza ubu atangije igice cya kabiri
pigwa mpira moja mzuri ndani ukuza nafasi ile, mpira anaotoa nje Yahya Zaid bin Omar. Kutenga huo, anajaribu kupiga Christian Ishimwe, mpira wake unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Mpira ya kutenga akitumia mguu wa kushoto Ishimwe Christian, jaribio lake la mpira wa kutenga likaenda nje.
yinjiye mu kanya.
Okwi jaribu kufinya mtu, Emmanuel Okwi anafinya tena, Okwi ameutenga. Ashimwe ameunyaka. Huyu Richard Kirongozi anaweka cross kwa Okwi, anapiga diving header mpira lakini anautoa nje Nathaniel Chilambo.
Kwa namna moja au nyingine ameisaidia kufunga magoli mengi, kuwa miongoni mwa timu bora ambazo zimefunga magoli mengi na amechezea Kiyovu Sports Club. Kwa hiyo huu ni msimu wake, kama sijakosea ni msimu wa tatu. Uganda na Kinyarwanda wanaozungumza wakiwa pamoja na Waganda. Kirongozi amefanya madhambi.
Hiki ndicho kilicho oh. Ayayayayaya. Alikwenda kumpiga kichwa mlinda mlango Zuberi Foba. Ameuanza mfupi. Inawekwa nzuri ndani huku Zuberi Foba anaukamata. Yoro Diaby anaonyeshwa kadi ya njano kwa kile ambacho amekifanya kwa Emmanuel Okwi. Hichi ndicho kilichotokea. Zuberi Foba aliudaka, Okwi akaenda kumsukuma Zuberi Foba. Yoro akenda akamsukuma Emmanuel Okwi. Jaribu kuondoka Emmanuel Okwi anadhibitiwa. Mwamuzi anasema hakuna obstruction. Emmanuel Okwi amekwenda chini kwa challenge. Pigwa pasi lakini Yoro Mamadou Diaby akasimama imara kuhakikisha kwamba hakuna anapokwenda Emmanuel Okwi.
Baadhi wacheza alafu wengine watapewa muda kwa sababu mechi bado zipo nyingi.
Kwenye mechi nyingine. Kwa mpira mzuri ndani huku Pape Tutu anakamata mlinda mlango
Na baratera za penalty.
Yahaya Zaidi na mpira mzuri ndani huku unachezwa na kwenda nje
Nkuko mubibona
pamoja na Hakizimana Muhadjiri. Babatiza mpira katika ukuta na mechi imemalizika kwa dakika 90 na sasa mikwaju ya penalty itakwenda kuamua nini ama nani ataondoka na kipi, nani anachukua dhamana hiyo. Mchezaji jezi nambari 29 Byiringiro Lague.
Lage huyu misimu miwili akichezea Ulaya.
Ngoja tuone sasa. Byiringiro Lague amefunga. Kweli vitu vya Ulaya vimeonekana, amefunga penalty ya maana sana. Sasa jukumu la kumaliza kazi limebaki kwa Azam FC ya tatu na kufanya matumaini yaendelee kuwa hai kwa upande wa
Polisi
Polisi. Sasa anakwenda kupiga Landry Zuzu. Nyingi wapigaji wa miguu ya kushoto wanaaminika kwamba ni mafundi.
huwa ni vigumu, ndio
Landry Zuzu!
anawaamsha.
Azam FC wanashinda mechi hii kwa mikwaju ya penalty baada ya sare ya goli 1-1. Hatimaye wanashinda kwa mikwaju ya penalty 4-3.